Niachie mwanangu, niachie mwanangu, niachie.
Vipi?
Niachie mwanangu, niachieni, kausheni kwanza, kausheni, kausheni mwana.
Jamani, subiri kwanza Banga. Banga, usifanye hivyo bwana, afu mtu mwenyewe ameshaolewa. Na kama angekuwa anakupenda si asingeolewa. Mbona kaolewa?
Huyo inaniuma huyo. Ona unaje bila kunipa taarifa, lakini mbona mimi sielewi.
Ah, jamani.
Mimi naingia.
Acha bwana, acha bwana, acha Banga, acha bwana, tulia bwana. Unakuwa relax kwanza basi, tulia jamani. Pole basi, basi. Basi mpenzi wangu jamani.
Oh, penzi ya muni aliachagi mwanangu.
Banga, usifanye hivyo bwana. Na maana Banga na mimi unipendi pia jamani.
Yaani mimi nageuka huko kwa sababu yako wewe tu ujue.
Hamna mpenzi wangu bwana, pole. Najua inauma, pole mpenzi wangu.
Yaani vinginevyo mimi nisingegeuka, yaani shughuli isingepita.
Basi, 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 twende mpenzi wangu nyumbani tukapumzike basi.
Mwanangu, nakutakia safari njema unakokwenda, ukatulie kama nilivyokuelekeza. Baba mkwe mwanangu, nimekukabidhi wewe, dogo malizeni, kubwa nileteeni nije kusaidieni. Mkwe wangu nakugea kwa mikono miwili, mwanamke huyu na mwanangu mume ndio huyu.
Banga. Banga, nisikilize basi. Sasa yule si ameshaolewa, hata kama utalia utaumba nini?
Wewe hujui, yaani wewe hujui kabisa.
Nijue nini sasa? Eh? Na maana mimi hebu niangalie.
Sawa, wewe mzuri sawa.
Eh, ila sasa jamani, mtu kama yule, niangalie mimi kwanza nilivyo. Sasa yule Amina mimi amenizidi nini? Eh? Mimi mtu mzuri, fiskali, eh? Shepu ndo kama hiyo, eh. Ah, unataka nini Banga lakini? Eh, unaenda kumlilia mtu amejikondea zake huko, hata shepu hana kama mimi. Hebu acha kuwa, hebu acha ujinga bwana, achana naye. Kama mama kuolewa ameolewa zake. Na ukiona bwana mwanamke akupendi, na kama angekuwa anakupenda angesubiri umuoe. Hebu acha bwana. Sawa Banga. Mimi nakupenda mimi jamani, achana naye, kwani unielewi? Eh? Kwa mimi kila tukiongea mbona unielewi sio? Eh? Yaani mimi tangu tunapotoka tukubembeleza wewe tu unalia unalia. Mtu kashaolewa. Sasa ubaki na mimi. Eh? Nielewe basi.
Nilikuwa nakuelewa fresh lakini sasa
Banga, naomba unisamehe. Lakini sio kama nimekupiga kwa makusudi, kwa sababu tu nilikuwa na hasira. Na kwa nini ulie umlilie mwanamke mwanangu wakati mie nipo? Eh? Banga, nakuomba mimi achana naye, mimi nakupenda. Kweli unasema mimi Amina amenizidi kweli? Eh, mimi nilivyo mzuri hivi kweli? Banga, hebu niangalie basi, niangalie. Usiwe hivyo bwana, sawa? Naomba unisamehe tu. Bahati mbaya. Usilie bwana. Niambie basi kama umenisamehe.
Natamani uwe epo langu mimi, hey mami mahabuba, natamani nikugande gande mwilini ujue hani kama ruba, natamani uwe epo langu mimi, hey mami mahabuba, natamani nikugande gande mwilini ujue hani kama ruba.
Na time muda masaa yanakatika.
Ustadhi Shafi.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Leta habari.
Ustaz Shafi, kilichotokea jana unakijua vizuri?
Kujua vizuri kivipi?
Lile timbwili la jana lililotokea, unajua linamaanisha nini?
Kumaanisha nini? Mbona nashindwa kukuelewa? Hebu nielekeze vizuri kwanza ili nikuelewe.
Kwa kiufupi tu, Ustaz Hassan kaoa mke wa mtu.
Kwa mke wa mtu, kwa mke wa mtu kivipi? Na inawezekana vipi? Ina maana hata wazee wao hawajui kama mtoto wao ameozesha?
Namaanisha yule atakuwa na mpenzi wake, ndio maana akaja kufanya vurugu pale.
Hapo kidogo limeniingia akilini. Lakini tuachane nao kwa sababu ukishachukua mke basi, kwa sababu yeye alikuwa hajaoa. Alikuwa ni mtu tu wa kawaida. Kwa hiyo sisi tumeshaoa, basi achana nao tu majambo. Shapita.
Moto una thamani yake, pia majivu yana thamani yake. Sasa hivi tunajifanya moto tunaivisha chakula, lakini tukumbuke majivu ni dawa ya mswaki.
Unamaanisha nini Ustaz Kasimu?
Sio namaanisha nini? Tukumbuke vijana wana msemo wao, hawala hana talaka.
Unamaanisha nini? Ustaz Kasimu? Ustaz Kasimu, unamaanisha nini? Mbona nashindwa kuelewa?
Oa vipi mwanangu?
Ah, sawa kuna kwa tena hivi.
Niambie mara moja.
Labda.
Kitu mlichokifanya jana kipo sawa?
Kwa sawa kivipi labda?
Jana unakuja naye mtu kwenye shughuli, kama nisingekuwa mimi kumzuia kingetokea nini?
Ambacho nilifanya mimi naona kiko sawa kabisa. Yaani mshua wangu huyu, mshikaji wangu yani kiujumla. Ananyang'anya demu, tunamwangalia hivi msela mwenyewe anampeleka demu hivi ile kabisa, eti unaniambia iko vipi? Au hujui mapenzi yanavyoumiza?
Wewe huyajui madhara yangetokea pale. Bora msela kukosa penzi kuliko madhara yangetokea pale.
Wewe ukitaka ujue penzi linavyoumiza, vaa viatu vya banga utajua mapenzi yanavyoumiza. Yule awe demu wako anaolewa, alafu mimi niwe najua demu wako anaolewa, alafu wewe ukajua kama mimi nilijua demu wako anaolewa, alafu sijakwambia, wewe ungejisikiaje?
Sisi vijana tuwaache mabinti waolewe, kwani Banga mapenzi na yule demu wameanza naye leo ni muda sana, mpaka sasa hajamuoa. Kwa hiyo tuwaache mabinti waolewe.
Wewe mtoto wa mama wewe, ondoka, lakini hujui mapenzi yanavyoumiza wewe. Watu tushaumizwa sana, shamba tu.
Vipi mwanangu?
Sasa kama kawaida.
Kama kawaida. Sasa mwanangu nimepata taarifa moja. Umeona?
Kabana.
Hiyo taarifa kuhusiana na yule dada yako. Dada yako sasa hivi mwanangu unajua anapotea yule.
Hii kafanyaje?
Yaani anapotea kinoma. Unajua?
Amefanyaje?
Oya, unajua yule nani Bango tunampata?
Ya napata.
Ya yule pale. Oya, jana unajua jana kuna vurumai limetokea, unajua? Yaani kaja yani watu walikuwa pale. Ilibidi yule ugonjwa alioanzisha Banga. Yaani ugomvi pale kugombeza watu wengi hapo, kuna wanawake kibao. Unajua? Dada yako katoka dada yako kaenda kugombezea Banga, kwani kuna watu kibao pale, wanawake kibao, kwani si wasitoka wanawake wengine? Naona akaenda kumtoa yeye basha yake. Unajua? Sasa anapoonyesha mazingira kama yale pale yale anakuwa jao mwanangu anapotea yule dada yako.
Sababu kuwa ni nini?
Unajua nini? Sababu yule mwake Banga aliolewa.
Ah, kumbe.
Unajua? Unajua mapenzi ya mchizi? Oya. Jana kaja kumfahamisha bali pale. Alafu yeye ndo katoka yeye yule dada yako kaenda kumgombezea Banga. Ambie dada yako. Sije kumpoteza ukaonekana sisi wawili wabaya. Unajua? Wale wengine tupo fair. Alafu si habari kama zile pale za sisi hatupagilii, ila mwambie dada yako tutakuja kumpoteza tukaonekana sisi wabaya.
Oa, mimi nitamuelekeza. Asiponielewa mimi naenda kumwambia bibi mkubwa.
Baridi mwanangu, haina noma.
Poa poa mwanangu.
Fresh.
Vipi mwanangu? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wapi sasa mwanangu?
Mwanangu mimi naingia hapo mji wa kati hapo. Si unajua mwanangu naenda kutoa kitu sasa hivi.
Mimi mwenyewe nimetoka huko, hakuna kitu. Kwa naelekea kwa Sadaliwa huko bondeni huko. Nikacheki mazingira manake na harusto kishenzi.
Sema habari niliposikia.
Yeah.
Mwanangu nimefurahi kinoma kishenzi yani. Huruma sio malezi. Yaani kama nikikwepo, yaani mwanangu ningefanya zogo mwanangu mpaka angetoka damu huyo msichana yani huyo mchumba mwenyewe, si unajua ile. Sema baridi.
Wewe acha tu mwanangu. Yaani zogo nilofanya jana. Mwanangu sio kama pale yani ile shughuli wa pale tu. Yaani nitengeneza pogo yani zogo la na kijiji mzima. Wote wananishangaa mimi. Chukua sauti ya banka nini? Mwanangu banga. Oh, hii sauti mwanangu huyu kama unavyoiona. Banga apingiki.
Huruma sio malezi mwanangu. Kila siku tunatafuta hela, tunajua wanaume tunatafuta hela kwa jasho mwanangu, nabeba zege, si tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Kabisa.
Lakini leo mwanangu anakuja anachukua bwege bwege kabisa, anachukua mchumba leo anaondoka. Sema ningekuwepo. Leo mwanangu ana bahati kishenzi. Yaani
Hapo nye fresh tu unaenda unakinda unaponda. Lakini sema nini? Ngoja kwanza mimi nikaongee naye. Asiponielewa nakushtua mwanangu kwamba sponsor mwanangu kile kichumba pale kimewaka. Kwa hiyo naenda unakusanya mwanangu tunaondoka naye.
kashindwa kukuelewa mwanzo akuelewe sasa hivi mwanangu. Kama vipi tondoke mwanangu hapa mimi na ya damu kama unavyojua mwanangu.
Sponsor.
Tondoke mwanangu, mbona unazingua mwanangu, mbona unavuruga majambo? Mwanangu mbona unarudi nyuma mwanangu, mbona kichwa changu mbona unazingua?
Oh, sponsor sikiliza kwanza, sikiliza.
Oa. Na.
Mimi naenda kumuelekeza, asipoelewa mimi nakuja kukupanga mwanangu, naenda kumchukua yule demu.
Sema baridi sio kinyonge.
Tunanisoma vizuri.
Sema mwanangu ngoja ngoja unaumiza matumbo ujue.